Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na rehema ambazo umetupa, kwa nafasi na kibali ambacho Bwana tumefunuliwa na tunaendelea kufunuliwa kwa uwema wako, e Bwana, unauachilia kwa kila mmoja wetu anayesikia na anayesikiliza na anayefuatilia. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno hili ulioliachilia majira haya kwa ajili ya mtumishi wako huyu anayenisikiliza popote alipo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, namuombea ufahamu wake ukapate kufunguka, akili zake zikapate kufunguka, ili Bwana akapate kuelewa na moyo wake ukapate kufunuliwa na ufahamu wake. Nami unifundishe ili kupata kujua nyakati na majira yaliyofungwa katika neno hili, katika jina la Yesu Kristo, e Bwana, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja ambacho leo tunahitaji kukiona kabla hatujaingia kwenye maombi. Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 18. Biblia inasema hivi: na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Halafu mstari wa 19, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwako baada ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Biblia inasema hivi: na aliyekuwa nimekufa, nami nikawa hai tena, ni hai milele na milele. Sasa unisikilize vizuri. Mantiki yangu kwenye huu mstari ni huu: nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Huyu wakati anaongea alikuwa ni Yesu mwenyewe, anamwambia Yohana kwamba ninazo funguo za mauti, ninazo, halafu ninazo funguo za kuzimu. Maana yake funguo za mauti shetani hana, alinyang'anywa, na funguo za kuzimu shetani hana, zote alinyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yanapokuja mambo ya uharibifu ambayo tunajua huwa yanaletwa na shetani, angalia anayeyaruhusu mwenye ufunguo. Ngoja nitolee mfano huu. Unaweza ukawa mazingira ya benki, lakini ili ufanikishe unachokitaka ni mpaka atokee mwenye ufunguo, ijapokuwa uko benki. Nasema hivi, kuwa na pesa ili uzichukue pesa benki ni mpaka mwenye ufunguo atokee pale benki ili afungue, ndo wewe upate pesa. Sasa pesa ni za kwako, unaweza usizipate pesa kwa sababu ziko benki na mwenye ufunguo hayupo. Kwa hiyo ili upate pesa zako ni mpaka mwenye ufunguo atokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Mungu alipomwambia Adamu utakufa, akafa. Maana yake alipokufa akaenda kuzimu. Sasa cheki, Yesu alipokuja akachukua funguo za mauti akawa nazo, halafu akachukua na funguo za kuzimu na zenyewe akawa nazo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mabaya yanapotangazwa yamebeba mauti, nani mwenye kuyafungua na kuyafunga? Kwa hiyo tusipojua namna ya kuomba kumwendea Mungu, kwa sababu anasema hivi, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu, ninazo funguo, nina uwezo wa kumfungulia mtu akaenda kuzimu kukutana na shetani. Nina uwezo wa kumfungulia mtu akakutana na mauti akaenda gizani. Tunaenda sawa sawa? Sasa kama Yesu anazo funguo za mauti, sasa unisikilize vizuri. Ikiwa Tanzania kumetangazwa mauti, lazima tujue namna ya kumwendea tujue namna ya kuomba ili tuweze kumwomba Yesu mwenye funguo za mauti ambaye ametutangazia mauti. Nasema hivi, kama mauti ulimwenguni imeruhusiwa kwamba watu watakufa kwa mafuriko, kwa tsunami, kwa matetemeko, kwa chochote sijui, kwa magonjwa yanayotisha sijui, ila tu watakufa mauti. Si, tunaenda sawa sawa? Sasa angalia, unaposikia mabaya, jana nilikupa mifano kadhaa kwamba korona ilipokuja ndani yake ilikuja na mauti. Sasa angalia watu walivyokuwa wanamuomba Mungu mwenye funguo za mauti ili aweze kuondoa mauti, kwa sababu ili Mungu aondoe mauti lazima atafute sababu ya mauti kuwepo, kwa sababu anayefungulia mauti ni yeye, kwa sababu anazo funguo. Sasa kama anazo funguo, lazima tuwe na ujuzi wa Roho Mtakatifu namna ya kumuomba mwenye funguo za mauti asiruhusu mauti. Umeanza kunipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kwenye Biblia. Nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Lazaro alikufa. Yesu aliruhusu mauti. Ngoja tupasome kitabu cha Yohana sura ya 11 ule mstari wa kwanza unasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ule mstari wa 14 unasema hivi: basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini. Lakini na twendeni kwake. Basi anasema hivi, sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Sasa hii mistari miwili ndio nataka nikuonyeshe. Ule mstari wa 14 unasema hivi: naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Afu mstari wa 14, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba unaonaje kwa msimu wa nyakati hizi. Mimi niseme hivi, fulani hatakufa halafu akafa. Kwa sababu Yesu aliposema hivi Lazaro hatakufa, halafu mstari wa 14 akasema Lazaro amekufa. Sasa tunachotaka kuangalia, kwa nini Yesu alisema ugonjwa huu si wa mauti kwenye mstari wa 4, halafu mstari wa 14 mauti ikatokea. Tunachotaka kujua, hii mauti ilikuwa imebeba kitu gani? Kwa sababu hii mauti ilikuja kwa ajili ya Martha. Martha ndiye alikuwa anatafutwa, kwa sababu Martha alikuwa amesimama kumtazama Yesu, lakini si kumwamini Yesu. Kwa hiyo Martha alikuwa amefungwa na misimamo ya dini ya baba yake. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, pamoja na Yesu kumponya mdogo wake Mariamu kule ukahaba, Martha hakumwamini Yesu moja kwa moja, ijapokuwa alikuwa anamjua Yesu kwamba ni rafiki yake na Lazaro, halafu ni bwana wake na Mariamu. Lakini Yesu alipokuwa akiliona kusudi ambalo Martha alikuwa analizuilia, kuna mkusudi ambalo Martha alikuwa analizuilia lisipite kwenye moyo wake. Kwa hiyo Yesu alipoliona, angalia Biblia inavyokuja, inavyosema, Yesu akaruhusu mauti kwa Lazaro. Lakini angalia ile mauti, ile mauti ilikuwa imebeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikuonyeshe. Unaweza ukasema sasa mbona sielewi? Jana nilikwambia hivi, lazima kabla haujakemea, lazima ujue kwa nini tatizo hili limekuja. Kwa sababu tunajua hivi, tatizo husababishwa na shetani. Ndivyo tunavyojua, maana ndo mwenye matatizo. Sisemi namtetea shetani. Ninachotaka kukuonyesha, tusipojua kumwomba Yesu mwenye funguo za kuzimu na funguo za mauti, tutapigwa na mauti, halafu tutafunguliwa kwenda kuzimu. Yeye mwenyewe ndiye atatufungulia, halafu tutakutana na shetani kuzimu, aliyemkamata akamfunga kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukuonyesha, tunaposhindwa kuyajua mapenzi ya Mungu, ndivyo Martha alishindwa kuyajua mapenzi ya Mungu kwa sababu ya misimamo ya dini aliyokuwa nayo. Kinachowakwamisha watu wasijue kuomba, wasijue kumwendea Mungu, wasijue kuzijua siri za Bwana, wasijue kuyajua makusudi na mapenzi ya Bwana, ni kwa sababu ya mitazamo na misimamo pengine na namna walivyosikia na kuelewa. Kwa hiyo hicho ndicho kinachowasukuma wanaenda kuomba. Kumbe wangejua kwanza kwa nini mauti imekuja na aliyeileta mauti ni nani. Kwa hiyo kama Yesu ndiye mwenye funguo za mauti, kwa hiyo lazima tujue kwa nini ameruhusu mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Angalia, Yesu akasema ugonjwa huu si wa mauti, lakini mstari wa 14 ugonjwa ukaleta mauti. Angalia alivyosema, akasema hivi, ule mstari wa 15 akasema hivi, ule mstari wa 4 anasema hivi, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Sasa aliposema vile, wanafunzi hawakuelewa wala hawakumuuliza kwa nini, kwamba Tunataka kujua, kwa sababu wangemuuliza hivi, umesema ugonjwa huu si wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna tukio gani? Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikusomee hapa. Angalia ule mstari wa 16 ili upate kuelewa kwamba hata wao hawakumuelewa aliposema ugonjwa huu si wa mauti, lila ni kwa utukufu wa Mungu. Okay. Unaonaje mimi nikikwambia hivi, uharibifu unaokuja si kwa ajili ya mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Unaweza ukanishangaa sana. Nasema hivi, nikikwambia hivi Arusha inaenda kuharibiwa ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, utashangaa, utanishangaa. Kumbe Mungu anatangaza ili alitafute kanisa lenye utukufu, kwa sababu hauonekani. Ndio maana giza limeonekana. Hasa angalia mstari wa 16, walimuuliza kitu cha ajabu sana, kwa sababu angalia, alipowaambia Lazaro amekufa wakapoteza imani. Unasema unajuaje? Angalia mstari wa 15, anasema hivi, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini. Maana yake walikuwa hawaamini ijapokuwa wanatembea naye. Nasema hivi, kutokumuuliza Yesu walipoteza imani na Yesu. Alipowaambia hivi ugonjwa huu si wa mauti, hawakuelewa. Aliposema hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alichoonyesha, alionyesha hivi, kuna mauti itakuja, lakini ndani yake imebeba utukufu wa Mungu. Tunaenda sawa sawa? Sasa alipowaambia Lazaro amekufa, imani ikapotea kwa sababu hawakujua. Ngoja nirudie hapa. Okay, kuna tatizo umeliombea muda mrefu sana. Mimi sijui tatizo lipi lililoko kwako, uchumi sijui, aidha magonjwa sijui, chochote ulichokiombea sijui, lakini kuna jambo umelisumbukia kwa Mungu muda mrefu ukiliombea na kulikemea, lakini matokeo yake hayajatokea. Kwa hiyo yamepelekea kupoteza imani, ambayo imani hiyo itakusukuma kutafasiri tukio kwamba limebeba nini ndani yake. Okay, ngoja nisome hapa ule mstari wa 16, Biblia inasema, basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Unaona mawazo alikoenda? Nani aliwaambia wanaenda kufa? Kwa sababu Yesu alisema tutaenda tukamwamshe. Watajanielewa. Nasema hivi, unanielewa? Unanielewa mtu wa Mungu ninachokisema? Kuna siri kubwa imefichwa hapa, ila kwa sababu watu wamezoea kufundishwa kwa liturujia, ndiyo maana tunaomba kwa liturujia. Kwa hiyo kama tunaomba kwa liturujia, cheki kinachotokea, kwa sababu tunapoomba kwa liturujia, maana yake tutafuata liturujia ilivyotuelekeza. Maana yake sasa tutakuwa tunaomba nje na mapenzi ya Mungu. Unanielewa ninachokisema? Okay, ngoja nikupe mfano huu kabla sijaendelea hapo. Kuna mfano mmoja niliutoa siku moja, nikakuonyesha habari za mfalme Hezekia alipougua, alienda kuomba. Isaya alitumwa kwenda kwa mfalme Hezekia Akiambiwa hivi, kamwambie mfalme hatapona, atakufa. Kwa hiyo mwambie atengeneze. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia ile mauti iliyokuwa imeruhusiwa na Mungu kwa mfalme Hezekia, si Hezekia kufa apotee, ilikuwa inamuondoa Hezekia kwenye kosa linalokuja mbele yake. Mungu akaruhusu mauti kwa Hezekia ili atengeneze mambo ya nyumbani mwake, afe katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie tena, naona hujaelewa. Angalia kitabu cha Isaya 38. Isaya 38, ili nikuonyeshe niliposema hivi, wakati Mungu amemtuma nabii Isaya kwa mfalme Hezekia, Mungu aliruhusu mauti kwa sababu alimuona mfalme Hezekia anaasi na kuiuza nchi katika mikono ya watu wa Babeli bila kujua yeye. Walipokuwa wamekuja wakati ule, wakati wamekuja kumtembelea, nasema hivi, Mungu ayaonaye auonaye mwisho kabla ya mwanzo, aliuona mwisho wa Hezekia, mfalme Hezekia, kwamba mfalme Hezekia atakuja aiuze nchi kwa sababu alishaliacha kusudi aliloitiwa na Mungu. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaruhusu ugonjwa mzito ambao huo ugonjwa ulikuwa umebeba mauti ndani yake. Na Mungu akamwambia nabii Isaya, akamwambia nenda kwa mfalme Hezekia ukamwambie maana atengeneze mambo ya nyumbani mwake kwa sababu hataishi hakika. Lile neno hakika maana yake amehakikisha Mungu kwamba hakika atakufa. Kwa hiyo lile neno hakika maana yake kuna kitu kilichomfanya Mungu ahakikishe kwamba atakufa. Ndiyo maana angalia, Adamu akaambiwa hivi, hakika utakufa. Alipokula hakufa. Neno halisemi hivyo. Alipokula akafa. Kwa nini? Maana Mungu aliweka hakika. Ukisikia Mungu amesema hakika yangu, kama ni jambo la hatari, tafuta tu uso wake uangukie mkononi mwake. Muulize Daudi. Mungu alimwambia Daudi hivi, hakika upanga huu hautaondoka nyumbani mwako. Tafuta Daudi pamoja na kukaa na kuzunguka na kuketi katika lile hekalu la kifalme na kustarehe miaka mitatu, njaa ikawa inaingia. Ilipoingia njaa akaenda kuomba, Mungu akamjibu akamwambia hivi, nyumba ya Sauli yenye damu iliwaua Wagibeoni ambao huyu Gideon Joshua alifanya nao agano la mapatano, wakaapishana siku ile Waisraeli wanavuka kuingia katika mji ule wa Yerusalemu, wanatoka Misri. Kwa hiyo Gideon, Yoshua akapatana nao. Kwa hiyo Sauli alipokuja akawaua. Kwa hiyo Daudi alipoenda kumuuliza Mungu, Mungu alimjibu Daudi kuhusu njaa iliyoingia ndani ya nchi ya utawala wake. Lakini neno hakika lenye kumwambia hivi, hakika upanga huu hautaondoka nyumbani mwako, lile neno lilitimia. Mungu alilitimiza. Kasome kilichomkuta Daudi. Mfalme Daudi wakati amekosea, ametembea na mke wa Uria, halafu akamuua na Uria mwenyewe.
Wewe kasome tu hiyo Biblia utaelewa Mungu alimwahidi nini. Wewe ukisoma tu Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, anzia sura ya 12, sura ya 12 na sura ya 11 na sura ya 16. Wewe soma hizo nyaraka utaelewa ninachokwambia. Sasa Mungu akamwambia Isaya, kamwambie mfalme Hezekia. Sasa mfalme Hezekia alichokosa ni kutokujua mapenzi ya Mungu kwenye ugonjwa na mauti. Sasa unisikilize. Yeye akatafuta kurudi kule alivyokuwa anaishi, akakosea kuomba. Alipokosea kuomba, Mungu akamjibu. Tunaenda sawa sawa? Ngoja nikusomee. Sasa ukaelewa, ukasema sasa wewe mbona unatuchanganya? Ngoja nikusomee hapa. Biblia inasema hivi, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza. Ninasema hivi, ngoja nirudie tena ule mstari unasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Angalia, utakufa wala hautapona. Maana yake Mungu amehakikisha kwamba hakika hautapona, ndivyo amesema. Kwa hiyo tengeneza. Kwa hiyo Mungu alichokuwa amemtuma Isaya ni kumwambia kwamba huyu jamaa atakufa lazima, hiyo lazima atakufa. Kwa sababu kama Mungu angekuwa anaona uhai kwa Hezekia, Mungu angemwambia Isaya hivi, mwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani mwake asije akafa. Ndivyo angemwambia. Lakini alipomwambia hivi, Bwana amesema wala hautapona, yaani maana yake amehakikisha hautapona, utakufa. Sasa mantiki yangu ni hii, alichokosa Hezekia ni kutokumuuliza Isaya nabii kwamba niambie kwa nini sitapona. Hilo jambo la pili, la kwanza. Jambo la pili, ugonjwa, sababu ya ugonjwa ni nini? Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, na sababu ya mauti kwangu ni ipi? Kwa hiyo kama Hezekia angemuuliza Isaya pale pale, Mungu angesema naye. Nakwambia hivi, Mungu angemwambia kwamba nimeruhusu ugonjwa kwa sababu nimeona baada ya muda unaenda kuiuza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuonyesha na kutengenezea namna ambavyo unapoona tatizo linakuja kwenye mfumo wa maisha yako, kwa sababu wengi sana wanakimbilia kukemea, wengi sana wanakimbilia kuomba, halafu hawajui waombeje, halafu hawajui wakemeje. Kwa hiyo wao wanaanza kukemea. Unakemea kitu kilichobeba utukufu, unakemea kitu kilichobeba majawabu. Kwa hiyo unapokemea, unakemea majawabu yaliyoko kwenye maututi, yaliyoko kwenye mauti, yaliyoko kwenye hatari, yaliyoko kwenye ugonjwa. Kwa sababu kwa Nini? Kwa sababu angalia, kama huyu ndugu anaitwa Hezekia angejua kwamba kwenye huu ugonjwa kuna majawabu ya Mungu, asingeomba kwa kutafuta alikoangukia. Angeomba kutaka kujua kwa nini yameruhusiwa hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuonyesha kwenye kitabu cha Ufunuo kinachosema mimi ninazo funguo za mauti na ninazo funguo za kuzimu. Kwa hiyo kama ukiona mauti, lazima tutake kujua kabla hatujaikemea mauti, kwa sababu mwenye ufunguo ni Yesu. Kwa hiyo kama mwenye ufunguo ni Yesu, lazima tumwendee mwenye ufunguo, tumwambie Roho, tumeona mauti kwa huyu mtu, tuambie sababu. Nasema hivi, unaweza ukakemea mauti ikatoka ndani ya mtu, lakini miaka miwili akaasi, akawa mwibo wako tu. Kwa lazima ujue, hata kama Mungu amekupa nafasi kuombea mtu amevamiwa na roho ya mauti, lazima ujue namna ya kuomba. Usipojua, unaweza ukaitoa roho ya mauti, ukaitoa kabisa, lakini baada ya miezi au miaka miwili yule mtu akamwasi Mungu, akawa mbaya zaidi kuliko mwanzoni. Hiki ndicho kinachowagharimu watu, kinawagharimu watu. Sasa huu msimu wa maombi, tunaenda kuomba kwenye jambo. Tayari mbele yetu kuna upanga wa Bwana, tayari mbele yetu tunaona tauni ya Bwana, tayari mbele yetu tunaona mafuriko, tayari mbele yetu tunaona mafuriko na elimino inakuja, tayari mbele yetu tunaona tsunami na matetemeko yanakuja, yaliyotabiriwa na yanayoendelea kutabiriwa na watumishi wanaofunuliwa na Mungu, yako mbele yetu tunayaona, lakini hatujui kuomba. Angalia uko kwenye nchi yako, umesikia nchi yako imetabiriwa mabaya, umesikia nchi yako imetabiriwa njaa. Lazima ujue sababu ya njaa, kwa sababu njaa ndani yake inaleta mauti. Sasa mwenye ufunguo wa mauti si shetani, ni Yesu. Kwa hiyo Yesu atasababisha mauti kupitia njaa. Kwa hiyo kabla haujaomba njaa isitokee, lazima ujue namna ya kumuuliza Mungu kwa sababu gani njaa imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Sasa wakati Isaya anamwambia Hezekia, Bwana amesema hivi, hautaishi, lazima ufe. Kwa hiyo alipaswa kuuliza, niambie kwa nini Bwana amelazimisha nife? Mungu angemwambia. Alipokosa kuuliza, akakimbilia kuomba, akakosea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikuonyeshe hapa. Ule mstari wa pili unasema hivi: basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Kumbuka nilikwenda mbele zako. Anaposema nilikwenda, maana yake alishaacha kwenda. Kwa hiyo kilichomsababisha aombe, kilichomsababisha Mungu ni kutokumuona mfalme Hezekia akiendelea kwenda mbele za Mungu katika mema. Unanisikia ninachokisema, mtu wa Mungu? Nasema hivi, kilichomsababisha mfalme Hezekia ni kutokuendelea kumfuata Bwana kila siku. Kwa hiyo sasa akaanza kupokea mawazo kutoka kwa wanadamu wasiokuwa na roho ya Mungu, namna ya kuongoza nchi.
Okay, watu wanakuwa hajanielewa. Ngoja tutolee mfano huu wa nchi hii yetu. Tuna rais tumepewa na Mungu, tunaye kwa sasa hivi. Unaweza ukalaumu sana katika mfumo ya maisha na mienendo inayoendelea katika nchi hii na kunyosha vidole kwa aliyeko kwenye hiyo nafasi. Wewe yule yule mwana maombi. Kumbe sasa unaposikia tumuombee rais, unamuombeaje? Na nasema hivi, unaposikia muombee rais wako kwa Mungu, unamuombeaje? Kwa sababu kabla hujamuombea rais lazima ujue mfumo wa imani yake uko wapi. Mfumo wa imani yake uko wapi? Kama mfumo wa imani yake hauko kwa Mungu wako uliye naye, maana yake hata kama ukimuombea kiturujia kwa sababu umeambiwa muombee rais, hautasikiwa, bali utaendelea kujitengenezea hatia na ghadhabu kujiongezea mbele za Mungu, wewe mwenyewe na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima ujue kumuuliza Mungu namna ya kumwombea huyo mtawala aliyoko mbele yako, kwa sababu Daudi ndiye aliyefanikiwa kumwombea Sauli. Daudi ndiye alifanikiwa kumwombea Sauli akiwa kwenye kiti kama mfalme. Wakati huo Daudi anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, huyu ndugu anaitwa Daudi alijua kumwombea Sauli. Nitakuja nikuonyeshe alikuwa anamuombeaje. Mimi leo nataka tu nikuonyeshe, tusipojua kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu anavyotaka, kunatuletea gharama kubwa sana. Sasa mimi leo niko kwenye kipengele cha Martha na Ezekieli, mfalme Hezekia. Sasa kwa wakati huu na kuonyesha habari za Hezekia. Sasa angalia, aliposikia habari za kufa, hofu ya mauti ilimwingia asife. Kwa hiyo alichokuwa anaomba, alikuwa anaomba asife. Mungu ameagiza afe. Kwa hiyo hakupaswa kuomba asife, alipaswa kuuliza kwa nini anakufa, ili Mungu amwambie hivi, ulishaacha kwenda mbele zangu, halafu nimeona uharibifu utakaokuja baadaye, utakapoiuza nchi ya Israeli katika mikono ya watu wa Babeli, watakuja kwako kukutembelea. Kwa hiyo nimeona ukiiuza nchi, ukiuza na vyombo patakatifu. Kwa hiyo ndiyo maana nimekuona heri nikatishe uhai wako wa kuendelea, ili usije ukaruhusu uharibifu ukajikuta umeingiza watoto wako kwenye shida. Kwa hiyo Mungu angemtafasiria maana ya ile mauti iliyotabiriwa na nabii Isaya. Kwa sababu hakuuliza, yeye alienda kumwambia Mungu, kumbuka ni huko nyuma nilivyokuwa ninaishi. Sasa kama umekumbusha ulivyokuwa unaishi, kwani sasa hivi unaishije? Kwani Mungu angemuuliza mfalme Hezekia, kwani sasa hivi unaishije? Kwani huoni kwamba hiki unavyoishi ndivyo mauti imekusababishia ufe? Sasa si ukaombe tu urudi ulikokuwa unaishi mwanzo, kwa sababu ulivyokuwa unaishi mwanzo hukuwahi kuugua, lakini kwa sababu umepaacha mwanzo, sasa umeugua, kwa hiyo lazima ufe. Unanisikia wewe ninachosema? Nasema hivi, yamkini huo ugonjwa ulionao umeuombea, umeng'ang'ania, kuna jambo Mungu ameliona mbele yako ambalo linaweza likagharimu mfumo wa maisha ya uzao wako. Sasa lazima ujue namna ya kumwendea kuomba. Usikemee tu Mungu niponye kisukari, niponye kansa, niponye pressure. Lazima ujue sababu ya pressure ni nini, kwa sababu ndani ya pressure lazima tuangalie mapenzi ya Mungu kwenye hiyo hatari. Sasa unisikilize. Mungu kwa kuwa ni Mungu Mwenye rehema. Hezekia aliomba akasikilizwa. Tunaenda sawa sawa, Mungu akamsikiliza. Sasa ili upate kujua kwamba Mungu aliona hiki kitu, ndio maana akaruhusu mauti, ila kwa sababu Hezekia hakujua kuomba. Sasa angalia, akapewa miaka 15. Angalia hiyo miaka 15. Alipopewa miaka 15 akauza nchi. Kwa hiyo lile neno likatimia vile vile. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu kama angekuwa na Mungu asingeuza nchi. Kwa sababu alishaachana na Mungu akauza nchi. Watu hawajanielewa. Ngoja nisome hapa. Angalia ule mstari. Ile sura ya 39. Sura ya 39. Ule mstari wa kwanza inasema, wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Maana yake alikuwa alishasikia rafiki yake kwamba huyu ndugu aliumwa sana, sasa akasikia tena amepona. Sasa ule mstari wa pili unasema, Hezekia akafurahi, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya samani, fedha na dhahabu na manukato na marihamu ya samani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani kwa mwake wala katika ufalme wake asichoonyesha. Mstari wa tatu, ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika nyumba ya mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku zangu mimi. Maana yake nitakuwa na amani katika siku zangu mimi, ila nimemwasi Mungu na nchi tayari nimeshauza. Kwa hiyo kwani wewe unataka nini sasa Isaya? Kwa sababu mimi nilichokuwa nataka ni hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia jibu la Hezekia kwa Isaya lilionyesha kwamba Hezekia alizamilia kuasi. Tunaenda sawa sawa. Angalia alivyomjibu. Kwa nini hakutetemeka kwenye neno la Bwana? Kwa nini hakutetemeka Mfalme Hezekia? Kwa nini hakutetemeka? Ndio utaelewa sasa kwa nini Mungu aliruhusu mauti. Kwa hiyo kilichopungua kwa Hezekia ni kutokuuliza mauti. Kilichoingia kwenye moyo wa Mfalme Hezekia ni hofu ya kufa.
Kwa hiyo yeye akaomba asife, Mungu anataka afe. Wakachangania hapo. Ndiyo maana liliporudishwa neno lake la Bwana mara ya pili hakutetemeka. Biblia inasema huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu asikiaye neno langu na kutetemeka, huyu ndiye nitakayemwangalia. Kwa hiyo kama Hezekia na Isaya ndiye aliyekuwa anaambiwa, sasa Isaya huyu huyu ndiye aliyetumwa kwa mfalme Hezekia. Angalia alipomwambia Bwana asema, lisikie neno lake ni hili, kwa kuwa uliwaonyesha watu hawa, tazama siku zinakuja, vitu hivi vitachukuliwa, vitaenda Babeli, na wewe na watoto wako wataenda Babeli, na nchi yote itakamatwa na taifa zima litapelekwa utumwani, kwa sababu haukumuinamia Bwana. Cheki. Hezekia akasema hivi, neno hili ulilonena ni jema, lakini siku zangu zitakuwa ni siku za amani. Kwa hiyo haina shida, mimi nimeuza nchi na watoto watakwenda, kwa hiyo haina shida wewe Isaya. Ndio maana yake. Kwa hiyo hakutetemeka. Angalia, Mungu alipoona moyo wa Hezekia umefikia kiwango kile, Mungu akakatisha muda wa uhai wake. Sasa nisikilize. Issue ilikuwa sio kukatisha muda. Mungu aliruhusu mabaya ili Hezekia amtafute Mungu. Tunaenda sawa sawa? Hicho ndicho Mungu alichoruhusu. Okay. Ngoja nitolee mfano huu. Mungu alimwambia Musa hivi, pisha watu hawa ni waangamize, maana wameniasi, wamelikaidi neno langu, nao wamerudi nyuma. Musa alipohoji, Mungu akagairi. Bwana Yesu asifiwe. Alimhoji Mungu na Mungu akagairi. Sasa unisikilize vizuri. Wakati huu Mungu anatafuta mtu atakayesimama mbele zake kuhojiana naye mustakabali wa taifa katika nyakati za uharibifu na siku za mwisho. Hampati. Anawaona ni watu wanaoogopa kufa na kukemea maovu na kukemea mauti isitokee. Halafu Mungu amekusudia itokee kwa sababu hawajui kuomba. Wakiomba wanaomba kiliturujia, hawaombi sawasawa na mapenzi yake. Hezekia aliomba lakini hakuomba sawasawa na mapenzi yake. Utakuwa umenielewa kwenye kipengele hicho. Ngoja niachane na Elia, ngoja niachane na Hezekia kwanza kwa muda. Ngoja nirudi hapa nikuonyeshe kitu cha ajabu sasa kilichoko hapa. Angalia Yohana 11 ule mstari wa 16, nikuonyeshe kosa ambalo Thomas alilionyesha. Kwa sababu Yesu, angalia alivyojibu, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Twendeni kwake. Halafu Tomasi hofu ya mauti ikamwingia. Angalia alivyosema, basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wake, akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Nani aliwaambia Yesu anaenda kufa? Kwa sababu Yesu alisema hivi, twendeni tukamwamshe. Tomaso akasema hivi, alo, huko tunakokwenda kuna mauti. Kwa nini? Kwa sababu hawakumuuliza kwenye ule mstari wa 4, hawakumuuliza uliposema hivi, jambo hili ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Hawakumuuliza. Na sababu ya mauti Kwa sababu Mungu angewaambia kwa nini Lazaro amekufa. Kama angekuweko mtu mwenye kumuuliza Yesu kwamba Bwana, tunaomba utuambie, umetuambia hivi Lazaro hatakufa, lakini hapa umetuletea jibu lingine ukisema Lazaro amekufa. Sasa tujulishe kabla hatujaenda kumwamsha, tuambie kwa nini mauti hii imekuja, kwa sababu ulisema hivi, huo ugonjwa umebeba utukufu wa Mungu, kwa hiyo hatakufa. Lakini kumbe ulimaanisha mauti imebeba utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu Yesu angewaambia hivi, hiyo mauti niliyoiruhusu ni kwa ajili ya Martha, kwa sababu Martha ana misimamo ya dini ya Mafarisayo. Kwa hiyo Martha haniamini, na Martha amebeba kusudi la Bwana na analizuilia. Kwa hiyo nimeruhusu mauti iingie katika nyumba ya Martha ili Martha apate kuniamini. Haleluya. Kanisa limeacha msingi na Roho Mtakatifu amezarauliwa, na ndiyo maana tunajiendea na kupayuka kusiko na maana, tukifikiri tumeomba, kumbe ni sawasawa na kumtukana Mungu. Unaweza ukafikiri unaomba, kumbe katika maombi yako unamtukana Mungu bila kujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wajanielewa. Nasema hivi, unaweza ukasema umeomba, lakini umemtukana Mungu au kumdharau, lakini umeomba. Okay. Tutarudi Yohana hapa. Wewe tusome hapa. Unaweza ukasema hebu tufunulie andiko litakalo tuthibitishie hilo neno, kwa sababu wewe ili andiko lije ndo nielewe. Sasa ngoja nisome hapa. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, ndipo Bwana akamtuma Nathani, nenda kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na mtu. Alipofika unaweza ukaelewa, akampa mfano. Ule mfano unaweza ukaelewa ni mfano gani. Mimi ninachotaka kumwambia kukuonyesha ni hiki hapa. Ule mstari wa 5, ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Ule mstari wa 7, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako, na kifuani kwako nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadhaa wa kadhaa. Mstari wa 9, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Sasa mimi niko kwenye mstari wa 9. Hakuna mfalme anayetajwa kwenye Biblia mnyenyekevu kama Daudi. Lakini angalia, na mtu aliyemheshimu Mungu kuliko kitu chochote. Tunaenda sawa sawa. Lakini neno la Bwana lilipokuja lilimuonyesha amelidharau neno la Bwana. Angalia, kwa nini umelidharau neno la Bwana? Lipi? Na amelidharau kwa mfumo upi? Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa.
Ninachokisema hivi, unaweza ukaingia kwenye maombi ukafikiri unaomba, kumbe unamtukana Mungu bila kujua we. Daudi wakati anafanya yale mambo hakujua kama analizarau neno la Bwana. Na Biblia inasemaje? Atakayenidharau mimi atahesabiwa si kitu kabisa mbele zangu. Ndivyo Biblia inavyoonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, wanafunzi walipoona mambo hayo, vitu vingi sana vilileta shida. Wakaanza kumzuia Yesu ili asiende kuudhihirisha utukufu wa Mungu ambao aliutabiri kwenye mstari wa 4. Angalia mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na kwa Mariamu ili kumfariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Unaweza ukaelewa kwamba Martha alikuwa hamwamini Yesu utendaji wake, ila alikuwa anaamini kazi zake. Unanielewa nachokisema? Nasema hivi, Yesu, yani Martha alikuwa hamwamini Yesu. Kwanza hilo, alikuwa hamwamini. Jambo la pili, alikuwa haamini anachokifanya, ijapokuwa alikuwa anaziona kazi za Yesu zinazotendeka. Unaweza ukauliza kwa nini? Angalia ule mstari wa 40, ule mstari wa 39, Yesu anasema hivi, Biblia inasema hivi, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana imekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mstari wa 40, mimi sikukuambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa hiyo maana yake kilichokuwa kinatafutwa ni imani ya Martha. Kwa hiyo imani ya Martha ilipoyumba, hatari ya mauti katika nyumba ya Martha ikaingia. Sasa ilipoingia ile mauti, ndani yake ilikuwa imebeba utukufu wa Mungu. Hiyo mauti ikiisaka imani ya Martha irudi kwa Yesu. Unanielewa vizuri? Nasema hivi, unaweza ukaona tukio limeingia kwako, lakini kumbe ndani yake limebeba utukufu mkubwa wa Mungu. Kumbe lile tukio linaweza likawa linatafuta aidha umepungua imani au umepungua kutokuyajua mapenzi ya Mungu kwa wakati na majira yaliyoamuliwa kwako, au kutokujua namna ya kuomba sawasawa na mapenzi yake. Sasa Martha wakati anamwambia Yesu hivi, sikiliza Yesu, huyu mtu amekufa. Yesu anamwonyesha hivi, hii mauti iliruhusiwa kwa makusudi, kwa sababu huamini. Kwa hiyo shida iliyosababisha mauti iingie siyo shetani, ila ni imani yako imeyumba, haionekani. Hii imani yako imejishikamanisha na kanisa lako na mchungaji wako, haijajishikamanisha na Kristo na mapenzi yake na roho wake. Kwa hiyo sasa tumeruhusu Mfumo mgumu, ili huo mfumo ndani yake umebeba utukufu. Utakapojua namna ya kuuliza na kuomba, utauona utukufu wa Mungu, halafu utaniamini na mimi. Hicho ndicho Martha alichoonyeshwa hapa. Yesu ndivyo alivyomjibu, akamwambia hivi. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu? Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu neema hii imefunuliwa. Ni maneno mapya yamkini katika masikio ya watu hawa. Ni maneno ambayo hawajawahi kuyasikia yamkini, au waliwahi kuyasikia lakini hayakushikamana na imani ndani yao. Roho Mtakatifu uliyeyafunua kwa nyakati na unayetufunulia na kutufundisha kwa sehemu. Baba, ninakushukuru kwa sababu hiyo umetuita pamoja na imani yetu haba ili tuweze kuingia katika mfumo wenye imani timilifu, uweze kufunua utukufu mkubwa na uweze kuyafunua mapenzi yako na kusudi lako kwa kila mtu uliyemuita. Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa sababu tumekuwa tukipungua kuomba na tumekuwa tukiomba kwa liturujia na tumekuwa tukiomba kwa kufuata maagizo ya wanadamu, tumesababisha hasara kubwa katika nchi, katika taifa letu, na tumesababisha hasara kubwa katika ufalme wako, ambako Mungu shetani amejitukuza na ufalme wake wa giza amekwisha kuwateka watu, kwa sababu kanisa limeuachia utukufu ukaondoka juu yake. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba rehema zako zitufunike na neema yako ituongoze na kutufundisha ndani yake Roho Mtakatifu aliyekaa, ni ili tufunuliwe katika imani hiyo na katika neema ya neno ambalo unalileta kwetu. Ufahamu wetu e Bwana ukapate kuungana na hilo neno, ili imani yetu e Mungu ikapate kuchipuka, maana imani itakapochipuka ndipo itakapotuelekeza katika tumaini na haki yenye kutufunulia yale makusudi na yale mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea huyu anayenisikia, ninaomba kwa kusudi na mapenzi yako yakapate kufunuliwa katika ufahamu wake. Mungu, huo ufahamu katika neno hilo, neno linapokuja, yamkini akili zake zinafanya vita na hilo neno, zinafanya vita na hilo neno kuliondoa, kwa sababu ya akili na mafundisho potofu yaliyoingizwa katika moyo wake, yakaupotosha moyo wake, yakaondoa ile kweli. Ndiyo maana nyakati zinapofika kwa ajili ya kufunuliwa lile neno la kweli, Mungu, akili za mafundisho potofu zinaanza kulipinga katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, Biblia inasema kwamba fikra zetu hupingana na elimu yako inayokuja ndani yetu. Katika jina la Yesu, hizo fikra za pepo na magiza yaliyowekwa ndani ya watu kupitia maneno ya wanadamu yenye hekima yanaonekana kana kwamba yana uwepo wa Mungu, kumbe yana uwepo wa giza na mapepo. Katika jina la Yesu ninayakemea ndani yao, ili ufalme wako Mungu ukapate kudhihirika. Agano la damu ya Yesu likafunuliwe katika kizazi hiki, likafunuliwe ndani yake, likafunuliwe Bwana, zile njia zako tukapate kuzijua. Ninamwombea Bwana kibali, akapate kibali huyu ananisikia, akapate kibali huyu ananisikia. Neema na rehema yako Bwana, nafasi yake iliyoondolewa kwa kutokulisikia neno lako, hiyo nafasi Mungu ukamrejeshe tena, ili Mungu Roho Mtakatifu akapate kujifunua ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mhubirie Bwana na umsemeshe kwa kila ambacho anakisikia kwamba ni saa ya matengenezo na ni saa ya uamsho wa kanisa kurudi duniani katika jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi kwako Bwana, anapolisikia neno hili akapate kuelewa na akili zake zipate kufunuliwa. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umetuchagua na unalituma neno lako ili litupate kutuokoa katika maangamizo yetu. Mungu, nifundishe na mimi zaidi nikapate kujua siri na makusudi yaliyobeba mapenzi yako kwa kizazi hiki, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaomba walioko kwenye grupu hili Waamshe nia zao na kiu na shauku, ili wakapate kujua walioitiwa na kuyatenda kwa wakati na majira na saa iliyoamuliwa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Tutakapopata nafasi tutarejea kwa kibali na neema ya Mungu. Bwana Yesu akubariki.